Bao 1-0. Safari hii mnakwenda kucheza Young Africans wakiwa nyumbani. Yanga wamekuwa bora katika sehemu yao ya juu ya mwisho ya umaliziaji. Wewe katika michezo mitano iliyopita umeweza kuconcede goli 6. Ni tahadhari zipi safu yako ya ulinzi itazichukua kuweza kuwazuia Yanga asiweze kupata magoli ama wasiweze kusababisha madhara katika lango lako?
Yeah, of course, kitu cha kwanza tunazungumzia first leg. First leg iko out. Unajua kipindi cha kwanza kila mtu ana ile hisia nzuri kulingana na timu ambayo amesajili. So sometimes unaambiwanga first leg kila timu inajitafuta. Lakini kipindi cha pili kila mtu anajielewa kwa sababu tape iko pale mwisho. Sasa inaitwa the final lap ambapo mbingwa anatangazwa, anayeshuka ligi sawasawa na mwenye anasalia pale. So ndio nasema kuwa msimu, second leg katika ligi letu liko na ushawishi mkubwa sana. Of course ndio umesema tumeconcede ni bao, tumeconcede 4 goals sawa, kutoka na Kagera, kutoka na KMC, lakini nataka kupea kongole timu letu. Ukiangalia kama mechi yetu na JKT hatuku concede kwa sababu nakumbuka wakati nilikuwa hapa nilisema mtaona muundo tofauti sana na timu tofauti sana. Nafikiria tayari unafaa utuambie congratulations kwa sababu hatuku concede, unaelewa? Kwa sababu football inasemwa ni progress. So kwa hayo of course nikirudi kwa mechi yetu ya kesho na Yanga, of course nataka kueleza kuwa nimekuambia Yanga ni team ambayo iko na faces nyingi sana. Hauwezi kaongelea Yanga kwa ushambuliaji peke yake. Nguvu yao ukiangalia wakipoteza mpira, muundo wa Yanga hawezi ka go through them easily, sivyo? So unaambiwa kama team inashambulia kwa ubora zaidi, inamaanisha katika mpangilio yake ya kuzulia wako vizuri. Kwa hivyo ukitazama jinsi ambavyo Yanga wamecheza mechi zao, sehemu mbili muhimu sana kesho tutayatilia mkazo. Kuna zile zinaongeleshwa katika football, offensive transition na defensive transition na quick restarts. Hizi vitu tatu ndio mmeona msimu huu Yanga wameimarisha zaidi. So mimi sina uoga wakati Yanga wanaanza mpira kutoka nyuma. Sina uoga wakati mimi na timu langu linaanza mpira kutoka nyuma, lakini naleta nia bora katika timu langu wakati ambalo sisi tunapoteza mpira na wakati ambapo tunanyang'anya Yanga mpira na wakati ambapo zile restarts katika mechi nitakuwa nazikeep keenly, kwa sababu hiyo ndio the big difference wakati tunacheza mechi kama hizi. Ndio kwa maana tunataka kuwa na nia bora, tunataka tukuwe na ufahamu ya haya ambayo nimeyazungumzia.
Swali kwa mwalimu.
Of course, swali nzuri sana, asante. Ukipatana na, of course lazima urespect kwa sababu Yanga sasa hivi wanaongoza jadwali, hiyo ni kitu lazima ufahamu. La pili, ukipatana na timu ambayo inaongoza jadwali lazima ucheze ile kwa lugha ya kimombo inasema a complete game. Kwa hivyo mimi kama kocha kesho nikikuja lazima nicheze a complete game ndio, kwa sababu tunasema mchezo ni burudani. Tukicheza only kipengele kimoja cha mechi then hatutakuwa na ile ushawishi katika mechi. Ehe. So hayo ndio jambo ambalo nataka kukuletea. Sitaki kuzungumza plan ambayo niko nayo kwa mechi ya kesho, ila niruhusu nikwambie sisi kesho kulingana na planning yetu kama team tunataka tucheze the complete game, na nikakueleza kuwa nimesoma Yanga. Of course pia wanani study kama opponents na mimi nimewastudy msimu huu. Ukiangalia Yanga katika transition zao wako super fast, super quick. So na katika set pieces ukienda kufanya analysis utaona kuwa restart zao wanaanza kwa kasi sana, na ni jambo nzuri kwa sababu inamaanisha football ina grow step by step. Kumbuka ligi letu wakati huu ni namba 4. Namba 4 inakuwa pia na technical report ambayo kulingana na ligi jinsi ambavyo ina grow. Kwa hivyo nakueleza wakati huu sina uoga wakati Yanga wanaanza mpira kutoka nyuma, hiyo ni basic. Sina shida wakati timu langu inaanza mpira kutoka nyuma, ndio nikakueleza sina uoga, ila sasa tunaangalia ile vipengele ambao ya transition wakati sisi tunapoteza mpira na wakati pia tunachukua mpira kutoka Yanga. Alafu conclusion ni zile restarts. Restarts unazifahamu ni nyingi, ama restarts plus all set plays. So haya ndo italeta msisimuko na burudani kwa wale ambao watakuwa wanatazama mechi ya kesho.
Yeah, kitu ya kwanza nakushukuru. Of course kucongratulate kuweza kushinda mechi ambayo uliopita. Of course hakuna mechi rahisi na hakuna mechi ngumu. Idea ni ile nia ambayo uko nayo katika mechi. Mechi zote ambayo tuna face ni mechi za pointi 3. Kwa hivyo sisi kama Singida Black Stars, sisi ni team ambayo una ushindani ambao unaeleweka. Tunaheshimu mpinzani yeyote ambaye ako mbele yetu. Kwa kujibu swali lako, mimi kama kocha ndakuambia kuwa tulikuwa na transition katika team. Muundo ambalo tumeprepare before, of course, kunaweza kuwa na zile tunasema lugha ya kimombo teething issues ambapo ungeanalyze katika zile mechi zetu ambazo zimepita. Lakini mimi kama coach David Ouma niko na faces nyingi sana wakati naanza kutayarisha mechi timu zangu. Nafikiria unaweza kubaliana na mimi, kesho na faceana na Yanga ambayo ili concede mabao chache zaidi msimu uliopita. Na mimi vile vile kama kocha David Ouma nafikiria nilikuwa na nafasi ya pili kuconcede mabao machache zaidi. Kwa hivyo katika ile transition ambayo tumekuwa nayo, nataka uunderstand concept na belief ambayo tunakuja nayo kama team. Lazima tutakuwa na ushindani ambao unaeleweka na ile demands ambayo ligi letu linataka, ili mashabiki wetu wakuwe na ile confidence tunatembea kwa njia nzuri. Haya yote nafikiria mimi kama kocha, kitu muhimu naeka katika macho yangu ama mawazo yangu ni the modern dynamics ya football. Lazima timu yangu ipush ifike pale, na ndio kwa maana nasema niko na confidence na personnel ambao niko nao, na hiyo ndio jambo ambalo naleta katika mechi ya kesho.
Mwalimu, nakushukuru sana, na sasa naweza kumkaribisha mchezaji.
JKT msimu huu katika uwanja wao wamekuwa na ufanisi wa hali ya juu sana. So of course kama Singida Black Stars at least tunaweza comment, tunaweza jicongratulate kama team kwa sababu tuliface a very strong opponent last match. However, confidence ambayo tulileta pale ilionyesha ukakamavu ambao tuko nao kama team. So tukimaliza yale, of course mechi immediately, jinsi ambavyo nilizungumza, hii second leg iko na mwenendo mwingi sana kwa sababu kila timu wakati huu inaweza drop points sehemu lolote. Kwa hivyo kitu muhimu ni kuwa sasa hivi tuna fesiana na Yanga ambapo ni timu ambalo linaongoza ligi. Kwa hivyo inamaanisha kuwa ni mechi ambalo liko na ushawishi wa hali ya juu sana kwa sababu tuna face kinara wa ligi. So sisi kama team baada ya mazoezi yetu ya jana tuko na muundo ambao tunafikiria kuwa itatuweka katika hali bora katika mechi ya kesho. So kama ni mechi ambayo kuna ushawishi, ni mazingira yapi kama team tutakuwa tunayaleta katika mechi ya kesho? Na la kwanza lazima kukuwe na ufanisi ama awareness kwa kuunderstand that mpinzani wetu experiences zake katika kuwa katika competition tofauti tofauti, kwa sababu ukiangalia Yanga wanakupea a lot of dynamics kwa sababu ya ile experience wamekuwa nao kama club. So na sisi kama Singida tunataka ile CAF ticket. Kwa hivyo lazima tulete ushindani ambao itakuwa bora kwa mechi ya kesho. So tutailetaje, tutafanyaje hivi? Tutafanya vile kwa sababu lazima tukuwe na nia njema ya kucheza ile inaitwa complete game. Complete game inamaanisha timu kama Yanga kulingana na experience wamekuwa nao ni timu wanacheza muda wote katika mechi. Unaona, yani inamaanisha hawana delays. Inamaanisha kama mechi ni 100 minutes, Yanga watacheza zile 100 minutes. Kama ni 110 minutes watazicheza zote. So ukijaribu kuangalia hii ni a good test kwetu kama Singida Black Stars kulingana na zile maazimio ambayo tumeweka katika msimu huu tuweze kujipima vizuri katika mechi ya kesho. So hii ndio ile heshima ambayo tunaleta katika mechi ya kesho. However, emphasis yangu ni lazima tukuwe na nia bora ya kuleta mechi nzuri, ya kuteka nafasi bora, tuweze kupata matokeo bora katika mechi ya kesho. Na matokeo bora ni zile processes ama ile game plan tutakuwa nayo Yanga, wachezaji wangu waweze kutupea life katika mechi. So hayo ndio mpangilio ambayo tuko nayo.